Tumekuja hapa leo mambo ya vijana na mambo ya biashara, kwa sababu ninyi kama vijana wa Kenya ni watu wa muhimu. Tumekwisha kubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, lazima tuwajumuishe wote, hasa vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nimefika hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, na sio kwa sababu mimi ni mtalii, na sio kwa sababu nimepotea njia. Nimekuja hapa makusudi. Nimekuja hapa makusudi kwa sababu mambo ya vijana wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu. Na mimi niliahidi ya kwamba tutapangana na vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu vijana wa Kenya wametumika kwa mambo ya siasa, wametumika kwa mambo yale mengine mengi, lakini hatujakuwa na mpango maalum, hatujakuwa na program deliberate, intentional, practical ya kushughulikia masuala ya vijana wa Kenya. Hakuja kuwa na mkutano kama huu ambayo hakuna vuvuzela, hakuna mbwembe, hakuna vitimbi. Watu wamekuja hapa wanataka kupangana na biashara. Ni kweli ama si kweli? Si, tunaelewana? Na hakuna kijana hapa ameletwa na mwanasiasa ama na mtu yeyote. Hakuna kijana hapa amefika hapa kwa kujulikana ama yule ako na connection ama yule ameshughulikiwa na mtu fulani. Kila kijana aliyefika hapa ni bidii yake ndio imemfikisha hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize vijana. Kuna kijana hapa amefika hapa leo kwa sababu alionga mtu fulani? Kuna pesa mtu aliwaitisha ndio mweze kufika hapa? Wengi wenu pengine hata chief hawawajui, pengine MCA sio rafiki wenu, pengine mbunge hata hakujui jina yako ni gani, si ni kweli? Lakini wakati uliposikia ya kwamba kuna mpango wa Nyota, wewe mwenyewe ukajituma *254#, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ufike Malindi, wewe uko hapa leo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba utatoka hapa na pesa kwa simu yako. Tunaelewana bana? Mimi nimefika hapa Malindi mara nyingi. Leo hapa mnaondoka na pesa milioni 124. Hapa hapa kwa masaa machache, in another few minutes. Nyinyi mnanielewa? Ndio muweze kufanya biashara, muweze kujisimamia, muweze kujipanga, ndio kwa pamoja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mchango wa kila mtu ni wa muhimu katika kubadilisha Kenya. Na ndio sababu nawauliza vijana wa Kenya, siasa imebadilika. Siasa ya zamani ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi, tumesema hiyo siasa tuiwachilie mbali, sote tuungane. Na ndio nilisema wakati tunapanga vijana watakaoshiriki katika mpango huu wa Nyota, hakuna mtu ataulizwa kabila lako ni gani, wewe ni wa chama gani, wewe ni wa dini gani. Sote tumekuja hapa kwa sababu wewe ni kijana wa taifa la Kenya. Vile vile nilisema ya kwamba saa zingine tunasema ni mradi wa vijana, lakini kule ndani inapangwa wazee. Tukasema katika huu mradi wa Nyota, kijana wa umri kati ya miaka 18 na 29 ndio watakuwa katika mpango huu. Kwa sababu saa zingine unakuta mtu wa miaka 40 anasimama hapo anasema mimi ni kijana. Ni kweli ama si kweli? Nikasema vile vile saa zingine kuna vijana wengi wanabaguliwa. Anaambiwa wewe hujapita form 4, wewe hukupita vizuri, wewe huna elimu ya kutosha, wewe ulikwama standard 7, wewe ulikwama form 2, wewe ulikwama mahali gani? Na mtu haulizi wewe ulikwama standard 7 kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sababu nyingi, sio kwa mapenzi ya yule ambaye hajafika form 4 kutofika form 4. Pengine alizuiwa na mambo mengi. Ni kweli ama si kweli? Tukasema hata na wao ambao hawajafika form 4 ama walifika form 4 hawakusonga mbele, hata pengine walipita mtihani lakini hawakwenda mbele. Kuna mwingine alifika standard 7 kwa mambo hapa na pale hakusonga mbele. Pia huyo ni kijana wa taifa letu la Kenya, na lazima serikali ya Kenya tumtafute, tumshughulikie na tumpange vile mmeketi hapa katika siku ya leo. Vijana hoye, mnanielewa? Kwa sababu tulisema hatutaki ubaguzi, na tukisema hatutaki ubaguzi ni kwamba hata yule ambaye hajasoma kupita form 4 tusimbague, pia na yeye hawe na mpango ya vile anaweza kushughulikiwa, kwa sababu wengi wako na hekima ya kufanya biashara, ya kujiendeleza, wanahitaji kuinuliwa, kushikwa mkono ndio waweze kusonga mbele. And that is why we are here today. Vijana, mnanielewa? La tatu, tulisema saa zingine miradi kama hii ikifika, ni vijana hapa mjini ndio wako na network. Hawa vijana wa mjini peke yao ndio wanapata nafasi hiyo. Tukasema ili hii mradi iwe ama iambatane na mpango wa bottom up, tupeleke hii mradi kwa kila ward. Hata kama ward yenu ni Adu ile ya kona kule, pia vijana wa Adu wafike hapa. Hata kama ward yenu ni kule kwa mbali, pia na wale waweze kufika wapi? Waweze kufika hapa. Na ndio sababu tukasema we want inclusivity. We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya who live in our cities, who live in our towns, who live in our villages. We must give them equal chance to participate in this program. Na ndio sababu hiyo mimi nafurahi kufika hapa leo Malindi. Tuongee na vijana wa Lamu, wa Tana River, wa Malindi na Kilifi, tukubaliane vile tunaweza kusonga mbele kwa pamoja. Mpango huu wa Nyota itawafikia vijana kama nyinyi na business support ya shilingi 50,000, vijana 123,000. 123,000 vijana kama nyinyi watafikiwa na mradi huu. Kuna vijana wengine 90,000 katika awamu inayofuata ambao watafikiwa na mradi huu. Kuna vijana wengine 600,000 katika awamu itakayofuata ambayo itafikiwa na mradi huu wa Nyota. Kwa ujumla vijana 820,000 watafikiwa na mradi huu wa Nyota. Vijana hoye, tunaelewana? Tunaelewana my friends? Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze muwe makini, kwa sababu siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Eh? Sijui kama tunaelewana bwana. So mimi nataka niwaeleze kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tunaibadilisha hatua kwa hatua tukisonga mbele. Tuko na awamu ya pili ambayo program hii itaenda. Nataka nimuulize ndugu yangu Salim Mvurya. Tuko na program ambayo mlielezwa hapa na kijana huyu Fikirini Jacobs. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Malindi kwa kunipa huyu kijana. Ni kijana anafanya bidii kweli kweli. Na nitafundisha maneno kidogo ndio aweze kusonga mbele na hapo. Si ndio? Nataka nimuulize my brother Salim Mvurya akuje hapa atueleze program ambayo inafuata. Kuna program inaitwa Recognition of Prior Learning. Kuna program inaitwa On the Job Training. Kuna program itafuata ya training ya mpango ya access to government procurement opportunities. Hawa vijana wajue, ndio waeleze wenzao, ndio hata na wao ambao hawako hapa leo, wale ambao hawako hapa leo, tunataka katika hiyo sehemu inafuata pia na wao wakuje hapa, ndugu zenu, marafiki zenu, jamaa zenu, watu wa kutoka vijiji zenu, ndio pia na wao tuwajumuishe na hii program. Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Vijana hoye! Basi katika huu mradi wa Nyota kuna component ambayo inaitwa on the job experience. Na katika hiki kitengo tunaangalia wale vijana ambao hawana ujuzi wowote lakini wangependa kuwa na ujuzi. Na hawa vijana pia wanatuma maombi, na hivi sasa Mheshimiwa Rais, kutoka ufungue maombi wiki moja imepita, kuna vijana 265,000 ambao tayari wametuma maombi yao. Na hawa vijana Mheshimiwa Rais ambao wako katika hii sehemu itakuwa wanaweza kwenda kujifundisha kwa wale ambao tunaita master craftsmen, na hawa wataenda kwa mafunzo kwa miezi 6, na katika hiyo miezi 6 kila mwezi wataweza kulipwa shilingi 6,000 ili kuwasaidia katika hayo masomo. Na serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais, vile ambayo ulidirect ndiyo italipia masomo yao. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao tunalenga vijana 90,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kufikia leo wale wamefanya application, tukiangalia wale walifanya mapema na wale wa wiki moja wako 532,000 wale ambao tayari washafanya application. Application ya hii zoezi ya on the job experience bado unaenda tu kwa *254, badala ya kuchagua business support unachagua on the job experience. Kwa hivyo hapa tunalenga vijana ambao wanataka ujuzi, wengine ujuzi wa makanika, wengine kwa masalon, wengine kwa electrical, kwa mambo mengi. Alafu baada ya miezi 6 kutakuwa na assessment, Your Excellency, ambayo italipiwa na serikali, na hawa vijana pia watapatiwa certificate ili waweze kutambuliwa kama ambao nao wamepata ujuzi ambao unatambuliwa Kenya na sehemu ingine ya dunia. Mheshimiwa Rais, katika hicho kitengo kwanza niseme pongezi kwa sababu vijana wengi wale ambao tunawalenga kwa hiyo kitengo walikuwa hawapati msaada wa aina yoyote, lakini kwa ubunifu wako na direction yako hao vijana nao watajumuishwa katika ujenzi wa uchumi wao na ujenzi wa taifa la Kenya. Na tukitangaza kwamba vision yako ya kuenda Singapore, hao pia watakuwa kwa safari hiyo ya kuhakikisha wanaenda Singapore. Nyota iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki. Asanteni sana, asante sana Your Excellency.
Shukrani. Sasa nyinyi vijana ambao mmesikia vile waziri amesema, wale vijana wengine wengi hawako hapa leo, pia wako na nafasi ya kushughulikiwa katika awamu ya pili ya mradi huu wa Nyota. Vile vile, mbali na program yetu ya Nyota ambayo itafikia vijana 820,000, tuko na miradi ingine nne, program ingine nne ya kushughulikia mambo ya vijana. Nataka vijana wa Kenya wanisikize kwa makini, kwa sababu kwa muda mrefu hatujakuwa na mpango maalum, mpango makusudi ya kushughulikia vijana wa Kenya. Tulikuwa tunaongea tu pengine kazi itapatikana, pengine kazi itapatikana, baadaye hakuna kazi inapatikana. Tumeweka hii mbali na mradi huu wa Nyota, tuko na program ya housing, tuko na program ya export of labor, tuko na program ya digital jobs. Na nyinyi kama vijana wa Kenya mnaweza, wale wengi ambao bado hamjapata nafasi ya kufikiwa, you have an opportunity. Katika program ya housing, watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe bwana, nani alikuambia kwamba tunahitaji manyumba? Leo program ya housing Kenya mzima, ikiwemo hapa hapa Kilifi. Kwanza nikitoka hapa saa hizi naenda kuanzisha program ya housing pale Mtwapa. Tunajenga nyumba 1,000 pale Mtwapa. Saa hizi tuko na vijana 500 wanafanya kazi katika hiyo program. Kenya mzima tuko na vijana 500,000, 500,000 vijana wanafanya kazi katika miradi. Tuko na miradi hapa Tezo, tuko na mpango pale Mnarani, tuko na soko ambayo tunajenga hapa Shela, tuko na soko ambayo tutajenga hapa inaitwa Kichinjio hapa hapa Malindi Town. Soko 11 tunajenga Malindi hii kupitia kwa program hiyo ya housing. Tuko na hostels, yani hostels Pwani University kule Kilifi, sehemu hii yote ile TVET zote za hapa, ile KMTC ya hapa, university yetu ya Pwani, tunajenga hostels ya vijana 4,300. Hiyo program yote, pesa ambayo tumeweka hii Kilifi peke yake ni shilingi bilioni 21. And the programs are going on. Nilikuja kuanzisha soko ya Watamu. Soko ya Watamu sasa iko tayari. Nitakuja kufungua nikirudi hapa in another one month. Iko tayari. Hizi zingine zote hizi tunazianzisha. Katika hiyo program tuko na vijana 500,000 Kenya ambayo wanafanya kazi. Ni mpango makusudi kuhakikisha ya kwamba wale vijana wamesomea ufundi, wale plumbers, wale engineers, architects, masons, carpenters, electricians, quantity surveyors na wale wengine wote tumewajumuisha, kwa sababu vijana wengi wanatoka college lakini hakuna mpango maalum ambayo itawafikisha mahali pa kufanya kazi. And that is why hata wengine waliniita Zakayo, lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi Kenya mzima. Ni kweli ama si kweli? Majina ni mambo madogo madogo, kufanya kazi ni ya muhimu. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Vile vile, na niko na Waziri Alice yuko hapa, mimi naenda na yeye saa hizi kupanga kutengeneza hiyo program ya housing, na ninaenda kuangalia mahali tutajenga soko hapa, kwa sababu hii Kenya haiwezi kubadilishwa na maneno, Haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na vitimbi, itabadilishwa na miradi na mipango ya kuendesha taifa hili letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni Kazi Majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mjengo tufanye, ikipatikana kwa mtandao tufanye, ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua.